Zote tunamuona mama kwenye baadhi ya vitu vyako na tunaamini kwa sababu labda majukumu yake amekuwa akijitofautisha. Leo yuko hapa, kwa nini umemkaribisha mama kwenye hili au umemwalika kwenye hili?
Okay, kama nilivyosema, hii ni dina ambayo tulitamani kufanya na waandishi wa habari. Kwa hiyo unaoona hapa wengine wote ni familia. Kwa hiyo mama ilikuwa ni lazima awepo kwa sababu ni familia. Yes, kwa ambao tumewakaribisha nyie ndo wageni wetu. Na mama ndo mfano mzuri wa product hii. Kama unavyomuona azeeki. Anatumia anti-aging. Kwa hiyo mama ndo na pia ndo engine wa hii product.
Hajawahi kushangaa kusikia mwanao anatumia maziwa, akaona mimi maziwa naweka kwenye chai, anatumia kuoga.
Sasa anashangaje wakati na yeye anayatumia?
Oh.
Irene, una mashabiki wengi sana na una upande wa wanaume, huoni kwamba umewapendelea wanawake peke yao, labda pengine mashabiki wengine wa kiume wakitaka kukusapoti?
Na wanaume wanatumia.
Hapana, hapana, sijawapendelea wanawake peke yake. Hata wanaume wanatumia. Ndio maana hapa unaona kuna mafuta ya brown skin, wanaume weusi wanatumia kama wewe ambao hutaki kuwa labda mweupe sana, unatumia. Na haya pia mtu mweupe anatumia mwanaume pia. Sio mwanamke tu, hata mwanaume anatumia.
Hayachubui?
Hapana, mafuta yangu hayachubui, never. Ila tu yanakung'arisha. Yana vitamins ndani. Kwa hiyo hujichubui ila unang'aa.
Wako ambao wanakutazama sasa.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba leo na furaha kubwa sana kwa kuileta hii product sasa, na nawakaribisha sana. Hii ni fursa ya pekee sana. Kama unataka kuwa wakala, narudia tena, au unataka kushiriki na sisi kwenye hii iCosmetics, kwenye hizi product zetu, tunakukaribisha sana sana sana. Tufanye biashara, karibuni sana Sinza kwa Remi, pale tuna duka letu la iCosmetics. Mje tuongee, yeah, hivyo.
Irene, wewe ni kiongozi wa kiroho. Vijana wanahangaika kidogo na mahusiano, tuombee sisi hapa vijana.
Tumalize na maombi.
Tumalize na maombi.
Eti niwaombee.
Tuombee sisi vijana tunaoteswa na mapenzi.
Mnateswa na mapenzi? Hapana, hutakiwi kuteswa na mapenzi. Ukifungua box lako hapo la zawadi, utakuta kuna mstari wa Biblia nimekuandikia hapo.
Wacha.
Sawa eh?
Msemaje mstari?
Unasema mjue sana Mungu ili upate amani na ndo mema atakapokufuata.
Amen.
Yes. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Hao wasanii wenzangu pia walikuwa wanafanya. Kwa hiyo wote tulikuwa kwenye same biashara. Lakini ambacho nachoweza kusema ya kwangu niliamua kwenda mbali zaidi, ambacho na kitu kimeongezeka kwenye mafuta yangu ambacho huwezi kukipata kwenye mafuta mengine yoyote. So I dare you kutumia.
Kitu gani cha special?
Okay, sawa. Tunafahamu, hongera kwanza kwa hatua ambayo umepiga.
Thank you.
Mtu akiangalia package ya mafuta yako, kwa yule ambaye yuko zake pale Uswahilini anaweza kaogopa akasema da, haya mafuta ni kama vile Irene class yake jinsi yalivyo, katengenezea watu wa Masaki, watu wa wapi, kutokana na package kwanza jinsi ilivyo. Labda unaweza kuambia watu hiyo target ya hii price zake zitakuwaje, mtu yoyote anaweza kuafford au umeweka kwamba kwa ajili ya watu wa class fulani?
Yeah, nimesema product zetu ni affordable, kila mtu yoyote anaweza aka afford. Mfano kama kwenye lotion hizi tunauza 55,000. Una afford kabisa. Yako mafuta ambayo watu yako yana bei zaidi ya haya. Lakini hii kila mtu anaweza aka afford. Na uzuri ni kwamba ukinunua mafuta haya unakuwa umemchangia binti ambaye yuko kwenye matatizo. Kwa hiyo body lotion tunauza 55,000, face cream tunauza 45,000, lakini anti-aging na serum tunauza 35,000 pamoja na hii ya kutoa sugu. Kwa hiyo kama unavyoona kwamba package ni nzuri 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 sana, lakini kwa bei nafuu sana.
Kwa mtu akitaka kutumia package yako ili aweze kupata ile matokeo mazuri kwa haraka, inabidi anunue full package
Inabidi anunue full package ili apate kile ambacho nakizungumzia.
ambayo ndio inakuwa shilingi ngapi hapo?
Kwa hiyo anajumlisha sasa, ananunua hapo 55,000, 45,000, 35,000. Unapiga hesabu kama wewe hivi unaweza kumnunulia mama nyumbani, hata girlfriend wako akang'aa.
Okay. Kweli.
Hata moja tu inatosha.
Lakini kama unashindwa, mafuta yangu hata ukitumia body lotion peke yake, amazing. Hata ukitumia serum tu usoni peke yake, utakuja kunihadisia. Uzuri mimi napenda vitu ambavyo viko wazi. Yaani mimi sio mtu wa kupinda pinda, mimi nimenyoka. Yaani Mafuta yangu hayana mpinzani na ukiyatumia lazima uone matokeo. Yaani nimekaa hapa nikiongea nikiwa kamili, yani najiamini kupita maelezo kwa sababu nayaamini, kwa sababu nimeyatumia na nayatumia.
Okay.
Unamaanisha na upako.
Mkubwa sana, yani ana upako mkubwa sana, yani ana upako mkubwa sana. Kwa hiyo anakusaidia kutengeneza ngozi, kung'aa, lakini pia na neema ndani yake.
Kiroho.
Lakini mbali na hapo, unapokuwa umenunua, umechangia wale mabinti, kwa hiyo Mungu lazima akubariki.
Sawa, Irene, hiyo ni fursa. Najua huwezi kupita mwenyewe mtaani ukawa unauza. Na tuambie labda pengine waambie watu wanaotamani kuwa mawakala, availability yake itakuwaje pia, unaweza kuconsult nani ili watu kupata product.
Yeah, nimeongea hapo mwanzo nikasema nimetoa fursa.
Lakini pia sorry, niongezee kidogo. Watu wana tabia product za mastaa wanapiga copy sana. Nini ambacho kina identify hii product kwamba hii ni ya Irene?
Aha, uzuri wa hii product ni ngumu sana kupiga kopi. Huwezi kupiga kopi mafuta ya mtu wa Mungu, never. Unatafuta matatizo. Kwa hiyo hamna kopi hapa. Yeah. Kwa hiyo na nimetangaza fursa kwa watu ambao wanataka kuwa mawakala au ambao wanataka kushiriki biashara, wanaweza wakaja Sinza kwa Remi, pale tuna duka letu la Eye Cosmetics, watalikuta pale. Kwa hiyo ni fursa ya biashara kwa mtu ambaye anataka kuja kushiriki na sisi. Yes.
Sawa, kuna picha yako ime trend sana mitandaoni. Inahusiana nini na haya mafuta ambayo pia imepostiwa ukionekana uko na kijana mmoja?
Ah, okay. Sasa kila kitu na wakati wake na kila kitu na jambo, kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo leo kama nilivyowaambia, nimewaita tuje tuongee kuhusu mambo ya Eye Cosmetics.
Hazijaleta shida, wewe ni mtumishi wa Mungu. Maana zinatia wengine mashaka, hata comment pale ukiona zinasema mtumishi imekuwaje tena?
Watu wanasema mtumishi vipi tena?
Kwani ngozi yake mmeionaje?
So
Nzuri eh?
Atakuwa anatumia cosmetic.
Ah, basi ndo bidhaa na product ya Rene.
okay, mimi nitatoka na swali moja ambalo najua Watanzania watajiuliza. Ni wewe kama wewe umefanya hii ama kuna mtu mwingine ambaye ni investor labda au ametamani mwekeze wote mmewekeza, kuna share yoyote ili kesho kesho kutwa bidhaa isije ikafanya vizuri, mtu akaibuka akasema ile ilikuwa ni yangu, ama ikafanya vibaya akasema mimi nimepata hasara kwenye hii.
Hapana, ni mimi mwenyewe. Hamna mtu yote ambaye nimeshirikiana naye zaidi ya familia yangu. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe. Yes.
Ni rahisi sana kuinvest kwenye mafuta, ndio maana watu wengi wanafanya, ama kuna changamoto zake nyingi ambazo watu
Hapana, sio rahisi. Changamoto ziko nyingi sana. Kuinvest kwenye mafuta umeyaona, lakini natumaini hujawahi kuona mafuta kama haya. Kwa hiyo sio rahisi. Sio rahisi. Yes, na pia nasukumwa sana kama nilivyosema, kwa sababu kuna hawa mabinti ambao sisi tunawasaidia wanahitaji msaada kwa kweli, wana maisha magumu sana. Kwa hiyo siwezi kuwa naomba kila siku kwa watu au kuwa natoa pesa zangu kila siku mfukoni. Kwa hiyo at least tunauza mafuta kama hivi 10% tunawasaidia hawa mabinti. Kwa hiyo inakuwa baraka kwa wao wanaonunua, lakini pia kwangu pia.
na hao mabinti utatumia utaratibu gani ili mtu ajue kwamba kama lengo lake si kununua mafuta kupaka, ni kusupport, ana utaratibu gani mtatumia kuwafikishia na zitafika na kwa namna hiyo?
Sisi tuna hiyo ministry Friends of God, na nilishaongea kipindi fulani, kuna hao mabinti ambao tunawasaidia. Hata kama mtu asipoweza kununua mafuta, ana uwezo pia wa kuja kuchangia kwa namna nyingine ambayo ataweza yeye. Na nimeshaongea sana kupitia Instagram, nilisha post hata YouTube, na namshukuru Mungu kuna baadhi ya Watanzania wengi tu wanachangia. So kwa ambaye anaweza kuchangia kwa staili ile ni vizuri pia, lakini ambaye anapenda mafuta pia anakuwa amechangia direct.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.